Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Rudia nyuma yangu, sema kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kuna mambo matano ya kuyaona hapa haraka. Jambo la kwanza, Yabesi ni tafsiri ya zao la uchungu. Na usije ukasahau jina lako litatafsiri maisha utakayoishi. Niliongelea sana vizuri Jumapili. Kama jina ulilorisi ni jina lenye ubaya, utakuwa na tabia hiyo hiyo mbaya. Maana ya jina Yabesi ni zao la uchungu. Sasa nitakuonyesha namna jina Yabesi lilimzuia maisha. Yabesi kwenye maisha yake alikutana na upinzani wa kimaisha ambao ulikuwa unazalisha uchungu ndani yake, ingawa ndani ya familia anaonekana ana nafuu. Sasa unisikilize, kuna watu mko hapa, kuna upinzani mnaokutana nao ndani, na huu upinzani unazalisha uchungu ndani yako, ingawa kwenye familia wanasaluti, wanasema tuna ndugu yetu yuko Dar es Salaam. Wote tunaishi Morogoro hapa, lakini tuna ndugu yuko Dar es Salaam. Wangejua huku Dar es Salaam mahali unapokaa wangepiga ukunga. Wanasema tuna ndugu yangu yuko Marekani. Unaonekana kama una nafuu hivi kwa sababu ya maeneo na maisha unaoishi, lakini kuna upinzani wa ndani yako. Kuna vitu unatamani kufanya, kuna hali unatamani kwenda, kuna namna unatamani kujionesha, Mungu akuvushe. Wanaona una nafuu, lakini unachokisikia ndani Mungu ndo anajua. Saa zingine wakiwaza wa kumkopa wanakuwaza wewe moja kwa moja, tunaomba utusaidie hiki, na huwezi kusema sina, kwa sababu maandiko yanatuonyesha Yabesi alikuwa bora na nafuu kuliko ndugu zake, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, ingawa ana upinzani ndani unaozalisha huzuni. Kila ndugu anayemwangalia Yabesi anasema asante Mungu, tuna kaka wa namna hii, lakini kaka huyu ana vita ya ndani kwa ndani. Hii vita inazalisha uchungu. Hawezi kumwambia mtu. Umewahi kujikuta mahali ambapo watu wote wanakuangalia wewe, alafu wewe huna wa kumwangalia na umekwama. Familia nzima yote inakuangalia wewe na inaamini kupitia wewe kuna kitu kitatokea, na unajitahidi, unajipiga unavyoweza, unaletea majibu. Wewe ndio unaonekana una nafuu, ingawa una upinzani na una uchungu ndani. Wakati Mungu anasema na mimi hapa, akaniambia hii ni moja ya maombi ambayo kanisa langu linatakiwa linisikilize sana. Watoto wangu wanatakiwa wanisikilize sana. Yabesi alikuwa anakutana na upinzani kwenye maisha yake, na huu upinzani hawezi kumwambia mtu kwa sababu watu wote wanamuona yeye afadhali. Sema yeye afadhali. Afadhali yeye ameolewa, afadhali yeye amejenga, afadhali yeye ana gari basi, hata kama ni paso lakini ni gari, afadhali yeye hayuko, afadhali yeye, afadhali anakaa Dar es Salaam. Hawajui hata Dar es Salaam unakaa wapi. Kumbe hapa Dar es Salaam kuna mtu umejibana naye, unaambia tafadhali nisikie maisha tu, nitachangia kodi kidogo. Lakini wakikaa mjini, baba anaulizwa mtu, yuko Dar es Salaam, yuko Dar es Salaam, ana maisha, Mungu amemsaidia huko Dar es Salaam, ana maisha. Yuko wapi sasa? Yuko Marekani. Nisikilize kanisa, inawezekana we ni Yabesi na lazima ujue namna ya kuomba, kwa sababu unakutana na upinzani wa ndani kwa ndani, na upinzani unazalisha uchungu ingawa una nafuu. Wakikosa ada ni kwako, wakikosa chakula ni kwako, ndoa zao zikiharibika ni kwako, kila kinachopitia ni kwako. Lakini kuna upinzani, kuna mahali hauendi, kuna kitu kinakuzuia na hujui. Hii ni tafsiri ya kina Yabesi. Vita kwenye kazi, vita kwenye huduma, vita ofisini, vita kila mahali. Lakini kwenye familia at least wewe ndio umesoma. Wanasema tuna ndugu yetu, tuna kaka yetu, Anaweza kusimama na sisi. Tuna mdogo wetu fulani Yabesi. Saa zingine unaamua hata unakopa uwasukume. Wao wanafurahi, asante kaka, Mungu akubariki sana kaka. Asante dada, Mungu akubariki sana dada. Wewe ndo dada yetu eti. Asante sana dada. Moyoni unaumia. Unasema wangejua hata nimekopa. Wangejua hata nilipopata hizi pesa nikawasaidia, wangejua. Huwezi kuwaambia, maana hata ukiwaambia saa zingine wengine wakafika mahali wakachoka, wakasema hii familia inafikiri mimi peke yangu ndo naweza kusimama. Hii familia inafikiri mimi hivi, wanajua maisha. Unaanza kuwanung'unikia watu, unamnung'unikia baba yako, unamnung'unikia mama yako. Hukufundishwa namna ya kuomba Yabesi. Maandiko yanatuonyesha Yabesi alikuwa bora kuliko ndugu zake. Ukileta wenye hela hela kwenye familia, Kayabesi ndo kananyanyuka, na likitokea tatizo wote wanamwangalia Yabesi. Anayo, ana, wanajua zipo. Yabesi akakope, akafanyeje, wao hawana habari, zipo. Usipokaa vizuri ukajifunza hivi vitu, utakuwa na ugomvi na ndugu zako. Utawaambia nyinyi, eh? Kila mtu ana familia yake bwana. Kila mtu ana maisha yake bwana. Ikitokea shida ya kutatua, wakati mwingine unakuta hata ni baba na mama wao wenyewe wamevurugana, bado wanarudi kwako. Mama analeta ya kwake na baba naye analeta ya kwake, kumbe na ya kwako ndani ni magumu. Hawezi nielewa. Alafu mama yako anakuambia ongea na baba yako, maana anakusikiaga sana, ongea naye. Huku naye baba anakuambia ongea na mama yako, bado kidogo nitampasua. Unasema baba, mmekaa miaka 70 yote hatujawahi kuona hata mnarushiana ngumi. Sasa hivi mna mapengo, mnataka mpigane. Anakuambia wewe, yamenishinda, nimevumilia sana. Unamwangalia. Huwezi kumwambia unaoyapitia, maana we ni Yabesi. Hayo ndio maisha ya kina Yabesi. Haya, hivi ndivyo Yabesi alivyokuwa. Ana upinzani, ana uchungu ndani yake, na yeye ndo ana nafuu kwenye familia. Kila mtu akimwangalia anasema we have a brother, we have a sister, we have someone here. Tukimkumbuka tu tunasema familia iko salama. Yaani tukikumbuka yupo tunasema no worry, we are fine. Lakini huyu jamaa anasema wangejua, wangejua wanachokitumainia, wangejua ninapopita, wangejua hali ninayoisikia. Wakati mwingine wangejua namna shetani ananipiga danadana. Huwezi kuwaambia. Wanaleta maombi, prayer point zote kwako. Dada niombee, sina kazi. Dada niombee, ndoa haieleweki. Dada niombee, sielewi. Yote wanaokuambia unakuta na wewe ndio unayo. Unafanana na prayer point unazoletewa na zimebaki hazijajibiwa. Yabesi. Mwambie jirani yako, je, Bwana anaongea na wewe? Mwangalie usoni, mwambie, je, Bwana unamsikia? Leo anataka akuonyeshe namna ya kugeuka Yabesi. Anataka akupe siri ya ufalme. Ukielewa hichi ninachokufundisha leo, kuna watu watakuja hapa na shuhuda, utabaki mdomo wazi. Imekuwaje? Kwa sababu wamejua. Yabesi alikaa kwenye maisha hayo kwa muda mrefu, kwenye kiwango hicho kwa muda mrefu, kwenye hali hiyo kwa muda mrefu, kwenye mazingira hayo kwa muda mrefu. Jambo hili lingine la tatu, Yabesi aligundua ya kwamba kuna mpaka uko, ingawa anaonekana yeye ana hatua, yeye amefanania kitu fulani, yeye kuna mahali ameenda, lakini anajitahidi kuvuka, haiwezekani. Na hichi ndio kilikuwa kinamuumiza sana Yabesi. Wananiona kuna mahali nimeenda, mbona naona nimekwama? Ni sawa si sawa? Wananiona kuna mahali nimevuka, mbona naona nimesimama hapa hapa? Wananiona mimi ni wa tofauti na wao, Mbona sifanani wanavyoniona ingawa wananiona hivyo? Hawajanisikia nilichosema. Wanakuona tajiri lakini ufanani huo utajiri. Wanakuona mtu mkubwa lakini ukijiangalia ndani yako you are not looking like that all. Hali hii yote Yabesi alikuwa nayo ndani yake. Jinsi watu wanavyomuona na alivyo ni tofauti, na hawezi kuwadhibitishia ya kwamba this is not right. Hivi mnavyoniona sio sawa. Anawaacha waendelee hivyo hivyo, lakini anaendelea na maumivu ndani ya moyo wake. Sasa nisikilize jambo la tano. Je, ngoja nikuulize, je, umeshajionaga kwenye hali ya namna hiyo? Ngoja nikwambie jambo la tano. La nne, na haya ndiyo yaliyokuwa maombi ya Yabesi. Ukitaka kujua Yabesi alikuwa amechoka, angalia ombi lake linavyoanza. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kai. Umeona hii ni sana kusema yani ikiwa. Yani alichoka katika kiwango ambacho prayer point yake ilianza na lau. Have you ever been tired until your prayer started with this sign? Hawajanisikia nilichosema. Umeona nilichosema? Hey, wewe Mtanzania! Umeona nilichosema hapo? Have you seen the starting of this man? Lau. Lau. Utaka kujua utaenda kwa Kiingereza utaona. Yani hii ni ina experience kwanza feelings, ina experience fear, ina experience discouragement, ina experience kana kwamba if this is not working, this is the end of me now. Hawajanisikia nilichosema. Kama maombi haya hayatafanya kazi sasa, maana yake huo ndio mwisho wangu. Hebu sema lau. Sema tena lau. Lau. Yani kwa kweli. Yani kwa kweli. Kwa kweli. Sasa kwa kweli. Kuna watu usiku wa leo Mungu amewaleta hapa ili mwambie namna hiyo. Kwa kweli Bwana, sasa usipotokea. Wasomi wa lugha wanajua. Na bahati nzuri mimi ni msomi wa lugha pia. I'm a pure linguistic teacher. Kuna maneno yanayoonyesha hisia. Unaongea na mtu anasema ah. Unagundua amefanyeje? Ah. Manake anasikitika, si ndio? Hey! Manake anafanyeje? Anashangaa. Nao Yabesi anaanza na lau lau, yani kidu, yani nimeshakaa hapa muda mrefu, yani nimeshakuwa hivi muda mrefu, yani nimeshasubiri kwa muda mrefu, yani kuna mtu leo anatakiwa apate sauti amwambie Bwana, yani lau Bwana, lau Bwana. Yabesi alionyesha kiwango cha juu cha hisia cha mahali alipopita ambacho haiwezekani kuelezeka kibinadamu. This is how the prayer of Jabez started. These words was not enough to explain what he was passing through. Maneno yalikuwa hayatoshi kuelezea mahali aliyokuwa anajisikia Yabesi ndani yake. Maneno yalikuwa hayatoshi kuelezea ni nini Yabesi anataka mbele za Mungu. Lakini siku moja akanyanyuka na hoja. Jambo la tano nataka nikuonyeshe maombi ya Yabesi 5. Cha kwanza ilikuwa ni maombi yaliyomwakilisha yeye mbele za Mungu. Yalikuwa ni maombi ambayo yalimpeleka Yabesi mbele za Mungu. God, this is me now. I know how they think I am. I know how they feel I am, but God, this is me. Oh. This is me. This is me. This is full of me. Hivi ndivyo nilivyo. Cha kwanza nimebarikiwa, lakini sidhani kama ni kweli kweli. I am blessed, but I don't believe that's truly. Oh. I don't believe this is the end of your blessings. Unanisikia kitu nasema? Nani ananielewa? Nimeinuliwa, lakini sijajua, sijui Bwana, sijui kama ni kweli kweli. Wananiona tajiri, lakini Yabesi anasema, cha kwanza nimesema haya ni maombi ambayo yali experience, it explained the all of Jabez, the all of him before God. Yote juu ya Yabesi. Lao. Cha pili anasema ungenibarikia kweli kweli. Naonekana nimebarikiwa, lakini sijui Sioni kama hizi ni baraka za kweli. Nahisi harufu, ninahisi harufu ya baraka zingine. Nahisi harufu ya hatua nyingine. Nahisi harufu. Haiwezekani mimi jinsi nilivyo natembea na miguu. Na roho inaniambia kabisa mimi sio kutembea na miguu. Daktari mzima wa chuo kikuu. Na puyanga na bodaboda, niko juu ya bodaboda, kacha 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 kacha, chikiri chikiri, palaka tekete, chiki chiki. Mungu wewe, nikionekana naonekana mbarikiwa. Mchungaji mzima niliyefika hapa, kuna kitu napitia. Ungenibarikia kweli kweli, wananiona nimebarikiwa, lakini Bwana mimi naona kuna kitu kinaniambia inakataa humu ndani, inaniambia there is something you are about to receive. Kuna kitu unatakiwa ukichukue, lakini umekwama, kuna mpaka, kuna uchungu unazuia hicho kitu. Kuna watu leo wanatakiwa wamwambie Bwana, lao ungenibarikia kweli kweli. Yabesi ya kurizika, ingekuwa Yabesi ni mtu mwenye kurizika, angekubali afia hapo alipo, kwa sababu katikati ya ndugu zake yeye alikuwa na afadhali, lakini ndani anagundua ya kwamba this is not all of me. This is not all of me. I know there is more about me. Ingawa wote wananitegemea mimi, ingawa wote wananiona mimi wa maana, ingawa wote wananiona kuna mahali nimefika, I know there is more of me. There is more of me in my ministry. There is more of me in my business. There is more of me in my studies. There is more of me. But what is blocking me? I don't know. Kinachonizuia sijui. Ndio maana nasema ungenibarikia kweli kweli. Nina baraka lakini sidhani, sisikii kama ndo zenyewe. Kuna watu leo watatakiwa waombe hapa kuliko watu wengine. Leo nitakupa nafasi ya kupeleka hoja mbele za Bwana. This is all of me. Wewe Yabesi unayenisikiliza, leo ndo siku ya kutoka ndo siku ya kwenda ndo siku ya kuvuka ndo siku ya kuchanua ndo siku ya kufika. Usipoisikia na hii, basi. Yabesi akamlingana Bwana akasema, lao Bwana, moja ni lao. This all of me, oh, this is all of me. Ungenibarikia kweli kweli. Naonekana nimebarikiwa, lakini miongoni mwa watu wenye uchungu wa ndani kuliko watu wengine. Alafu tatu anasema na kunizidisha hozi yangu. Maana yake Mungu, usipovunja umpaka leo, nani atavunja tena? Hawajanisikia ninachosema. Usipoondoa hichi kinachotuzuia, huu mpaka kwenye huu ukoo, huu mpaka kwenye hii familia, huu mpaka kwenye hii huduma, huu mpaka sehemu fulani, usipoufuta mpaka huu, anaposema ungeibarikia, ungeizidisha hozi yangu, break, vunja Bwana huu mpaka uondoe. Nimegundua kuna mpaka. Yabesi anasema nimejua kuna mpaka. Hii mpaka lazima ivunjwe. Hili hozi lazima litanuliwe. Hii hozi ya kihuduma lazima itanuke. Hii hozi ya kazi lazima itanuke. Hii hozi fulani, hii hozi ya kimasomo lazima itanuke. Hey! Hema katika siga lazima itanuke hii hozi. Hii hozi lazima itanuke. Sema angenitanulia hozi yangu. Wanamuona Yabesi ametanuka, yamkini amejenga nyumba moja, wanamheshimu kama mwenye nyumba. Lakini Yabesi anasema ungeitanua na hozi yangu, ungeniongeza kutoka hatua hii kwenda mahali pengine, ungenivusha kutoka hapa kwenda mahali pengine. Ndugu zangu asiwe na matumaini ya uongo, marafiki zangu asiwe na matumaini ya uongo, hey, mchungaji wangu asiwe na matumaini ya uongo, askofu wangu asiwe na matumaini ya uongo. Hey! Ungeitanua hozi yangu. Alafu anasema na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Maana yake ni nini? Hivi walivyoviona ndugu zangu wote ni juhudi zangu peke yangu, ni jitihada zangu. Sasa ongeza na mkono wako zaidi. Add your ability, Lord.
Wameona walichokiona, ni kama nimefika kwenye lango la mafanikio, lakini mafanikio yenyewe sijayaingia. I am in a gate of success, but I am no longer there. Na ukishafika kwenye geti la mafanikio na unatarajia kuyaingia hayo mafanikio, hii hali ya Yabesi lazima ije ndani yako. You must feel it. Hapo ndio unahitaji nguvu ya kulia kama Yabesi. Unahisi kabisa kuna cheo unatakiwa uwe nacho, ingawa familia inafurahia kiwango ulicho nacho. Unahisi kabisa kuna kiwango cha kihuduma unatakiwa kuwepo, ingawa watu wote wanakusema hongera mchungaji, tunabarikiwa sana na huduma yako. Wanakutumia na message, wanasema somo ulilolihubiri leo ulikuwa unaniongelea mimi moja kwa moja, lakini unasema no, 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 this is not all of me. Hii sio yote kunihusu mimi. Ni kweli mnasikia baraka, ni kweli mnainuliwa, lakini this is not all of me. Hongera umemaliza chuo kikuu, unasikia ndani yako hata kama umemaliza, this is not all of you. Hongera umekuwa daktari, wote wanafurahia, lakini ndani yako unahisi una deni lingine la kufanya. Wakati huo unaanza kuona vyote unavyovifanya ni kama havijajitosheleza, ni kama havitoshi, ni kama kuna namna, kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Yabesi kwenye mlango wa mafanikio. Anaposema ya kwamba na mkono wako ungekuwa pamoja nami, maanake nahitaji uwezesho, nahitaji kushikwa mkono, nahitaji kuvushwa kutoka hapa, nahitaji kutolewa hapa. Kihuduma nataka kutoka, kihuduma nataka nitoke, kiuchumi nataka nitoke, kuna mahali nataka nitoke. Alafu angalia anamalizia na kusemaje? Nawe ungenilinda na uovu. Yabesi kuna kitu bado anapambana nacho cha dhambi. Kuna kitu bado kinamtafuna. Anampenda Mungu lakini kuna uovu umemng'ang'ania. Unasema ni kweli lakini uovu huu hauondoki. Yabesi huyo anasema ungenilinda na uovu. Kuna watu wanajikinga na uovu na kuna watu Mungu anawalinda na uovu, anazuia. Hujasoma kwa habari ya Abimeleki? Maandiko yanasema Mungu akamtokea akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa habari ya mwanamke huyu. Abimeleki akamwambia, si ameniambia mwenyewe wakati wa Sara, si ameniambia mwenyewe ni dada yake. Mungu anasema nami nimejua ya kwamba wewe ni mwenye haki, na ndio maana nimewahi nikakukinga usinitende dhambi, nikakuzuia usinikosee namna hii, nikakuzuia usiyatende mabaya haya. Mandoromosikiliantabokai riaboli seki na manda kosia. Yabesi anasema nina uovu ulionishika ambao nimejikinga mwenyewe ikashindikana, lakini Bwana ungenilinda na uovu, ungenilinda na uovu. Kai kai kai, ungenilinda na uovu. Yaani kuna watu baada ya leo na Mungu amesababisha uje hapa, kama hutanisikia mimi sasa utakuwa una bahati mbaya sana. God make it possible for you to be here just to hear what you are hearing right now so you can overcome, ili usiwe kwa huzuni yangu. Manake sitamani tena huzuni, ndio nina tafsiri ya jina lake, uchungu na huzuni. Naye Mungu akamjalia aliyo yaomba. Kama kuna Yabesi hapa asimame, huu ni usiku wako. Na aanze kupaza sauti na kumwambia Mungu, God, this is all of me. This is all of me about the ministry. Familia inaniona mkubwa, lakini Bwana ninajiona bado, najiona bado. Ndugu wananiona mkubwa, lakini mimi najiona bado. Lau Bwana ungenibarikia kweli kweli. Lau Bwana ungeijia ndoa yangu. Lau Bwana ungeijia huduma yangu. Lau Bwana ungejia familia yangu. Huu ni wakati wa kuomba, sio kutoka nje. Kutoka nje ni tafsiri unalaana, haujajua kitu unatakiwa kufanya.